Wewe fanya haraka niletee hayo maji.
Ehe, sisteri, nakwambia leo tunatoka hapa mimi na wewe tunaingia pale. Wale wezi walionibia chuma nishawaona. Mimi boda yako silali usiku kwa sababu ya boda yako. Sasa tunaenda mpaka huko, nishajua maskani kwao.
Una uhakika?
Yaani nishajua mpaka napokaa.
Wewe una uhakika sasa pikipiki yangu umeiona?
Nishaona mpaka napokaa.
Umeona unapoje poka? Yaani ukinidanganya, yaani una uhakika?
Yaani nakwambia tunapoteza muda, mimi sielewi.
Twende, twende, wewe peleka hilo jagi ndani.
Mimi mwenyewe silali kwa sababu tunaondoka mimi na wewe.
Twende, twende.
Chawe na nywele na kashata Uswahilini, usishangae fanya kimkimbiza paka Uswahilini, vituko mwizi anakimbiza kibaka Uswahilini, ama visa mke anatoa taraka Uswahilini. Uswahilini kwetu bara, Uswahilini mwenye nyumba na pakukaa. Uswahilini kwetu kizaza, hata mtoto wa miezi 6 na nomesha za Uswahiruda. Uswahilini, Uswahilini.
Sasa hizi
Salama vipi?
safi. Kuna kijana namuulizia.
Kijana gani wewe?
Kwa jina simjui, ila mrefu hivi, muni muni fulani hivi.
Yaani wewe umjui, sawa? Alafu jina pia ulijui. Mimi nitajuaje sasa?
Yaani nikimwona hivi namjua, lakini kwa jina
Sikia nikwambie, sawa? Mimi humu ndani na wadogo zangu watatu. Huyo mmoja mimi namtoa kwa sababu huyo mmoja kwa jinsi unavyonihadisia alivyo yeye namtoa, maana yeye bonge. Hapo yeye mwenyewe jinsi alivyo mwili wake na wewe unavyoongea tofauti. Ila hao wawili sasa ndo nanchanganya. Sasa mimi nitawaita hapa, namwita mmoja mmoja, uangalie. Utasema mwenyewe huyo au sio huyo, sawa?
sawa.
Oya wewe fighter. Dogo fighter. Oya wewe fighter.
Oa blaza.
Njoo hapa. Vipi? Huyo au? Oya dogo. Nyama hiyo.
Wancho tuongee. Vipi mama? Shega. Mbona haya mtaani? Nani kakuelekeza?
Nakuulizia tangia jana, lakini sikujua tena. Kwa hiyo leo nikaamua bora tu nikutafute. Kuna mtoto nikamuulizia akaniambia anakujua.
Mbona kuvutia mbaya afu upokee shida nini?
Jana wakati natoka home, njiani nilikutana na vibaka wakanipora simu yangu.
Sikia, afisha mwambie ukikutana na mimi unajua mimi sipendi Kiswahili chako unachoongea hicho. Mimi sikuelewi, unajua mimi sijasoma. Tangia siku ya kwanza nimekwambia, wewe nyosha maelezo, vibaka hapoje?
I think walikuwa kama wanne hivi. Kuna mmoja alikuwa ndo mkubwa, kuna mwingine, kuna mwingine alikuwa
Ah, sitadili nao.
sawa.
Baridi basi. Kwa mimi baadaye tuonane.
Sasa nitaipataje simu yangu?
Kisha kwambia baadaye tuonane, simu yako utaipata.
Haya, sawa.
Bye tucheze.
Bye.
Haya bye.
Wa blaza, wa mchumba unajua analalamika sana ni. Mimi nimemvutia nago simu hajapokea kabisa. Watu wadogo wameibia tambo.
Kwa hiyo mwanangu wala watoto umemchukulia simu, si ndio?
Ndio.
Mbona rafiki yangu hawana huruma? Sasa sikia. Ili swala wewe si unalimudu.
Mimi naiweza.
Maliza.
Basi poa blaza, mimi nitasema nao.
Baridi.
Chawe na nywele na kashata Uswahilini, usishangae fanya kimkimbiza paka Uswahilini, vituko mwizi anakimbiza kibaka Uswahilini, ama visa mke anatoa taraka Uswahilini. Uswahilini kwetu bara, Uswahilini mwenye nyumba na pakukaa. Uswahilini kwetu kizaza, hata mtoto wa miezi 6 na nomesha
Ndio hapa, ndio hapa nakwambia nilikuwa ndio hapa.
Wewe, sio
Hapa ndo anapokaa. Yaani nakwambia tukitoka hapa mimi sitaki kudaiwa masuala ya pikipiki. Yaani hapa tunamaliza hapa hapa. Tokeni humu ndani.
wewe, sio kuna nyumba.
Tokeni hapa. Ni hapa. Ni hapa. Yaani hapa ndo kwa. Sasa leo nataka niwaonyeshe Bigi kafanya nini huko mtaani. Sisi ndio tuliofanyia Bigi huko kitendo, kuna nyenyewe tunakuja kuzika nyumba nzima kwa Mzingui. Blaza, sisi tunataka chuma hapa ndo tumeibiwa pikipiki na madogo anakaa hapa. Ni mkubwa, ongea kitu hapa.
Wewe
Sasa mimi yani hapa mimi sitoki mpaka chuma. Bi mkubwa ndo hapa. Yaani
Wewe wapiga kelele wewe. Alafu ujua humu ndani kuna mgonjwa.
sasa wewe mgonjwa pia ananihusu nini bro? Yaani mimi hapa nimepata chuma.
Tulia wewe.
Mimi mwenyewe sielewi ujue. Bi mkubwa kila siku anadai chuma.
Oa, nyie mimi mbona siwaelewi?
Mimi mwenyewe mtoto wa kitaa kule lodi kule.
Huyu hapa kaibiwa pikipiki.
Sasa bro tutakufanyia kitu kibaya, yani hebu aite kwanza hao machizi huko ndani.
Wakina nani unaozungumzia wewe?
Yeye nasikia. Si, mimi hapa sielewi. Yaani nime
Wewe mtoto wewe, hebu ngoja basi kwanza.
Oh, bro.
Tatizo nini unapiga piga kelele? Tatizo nini?
Ngoja kwanza basi.
Wewe mimi unanijua.
Ujue mimi nimeibiwa chuma ujue.
Wewe mimi unanijua.
Sasa sikujui kwa nini unaingilia kesi ya watu sasa.
Sasa tatizo nini sasa?
Sasa si waito.
Sikia dogo, sawa? Sikia dogo. Tulia hivyo hivyo. Kaa chini. Nimekwambia kaa chini, unielewi?
Ah, nakana.
Nigee shati hiyo. Ongea na wewe. Njoo. Fanya haraka. Unajua wewe mtoto. Nyi tulia, tulia, kaa chini. Nimekwambia kaa chini. Oa, toa nguo hii. Toa nguo hii, toa nguo hii.
Bro, unajua hapa bro, mtaani. Ujue hapa yenyewe mtaani bro, ujue mtaani hapa.
Tulia wewe. Tulia.
Mambo gani sasa bro?
Sikia. Siku nyingine ukija kwa watu unatakiwa uwe na heshima. Kaa chini. Unaenda wapi? Kaa chini. Kaa chini. Wewe mimi unanijua unijui? Mimi ndo kabila fight. Toka. Afu mwana heshima. Kuna nyumba zingine haziingiliki ovyo. Mimi mwenyewe chizi. Katika watu machizi mimi ndo nashika bendera, wenzenu mnakaa mbele. Hamjanijua, nitaonyesha.
Uswahilini kwetu bara, Uswahilini mwenye nyumba na pakukaa. Uswahilini kwetu kizaza, hata mtoto wa miezi 6 na nomesha za Uswahiluda.
Mama Eva, shoga yangu imekuja.
Niambie ndugu. Niambie.
Hivi umempata jipya? We acha.
Niambie.
Kabila sikarudi. We, nakwambia mijuzi imetoka bombani, nimekutana njiani shoga yangu nimetetemeka, nakwambia kwa bando kichwani ndio nikaitoa nikadondoka chini.
Bwana, unamjua yule alompa pikipiki?
Ehe.
Kumbe kaibiwa ile nyumba, si nimeenda nikakutana naye.
Ehe.
Yaani nimekimbia nichoacho huo, yaani hapa ndipo sijui kama mzima au amekufa au mahututi, sielewi.
Mama, yani hatari, yani hapa kijiji kishawaka moto.
Yaani akifai mimi mwenyewe namuogopa.
Yani natamani
Yaani hapa unavyoniambia unachanganyikiwa, changu mimi naondoka.
na mimi ngoja sasa akatukuta hapa kaja kutupiga.
Yaani huyo mtu moto, anatisha. Wewe achana naye.
Double Sound Music, Music. We. Asinywi tena pombe. Ah. Mr. Laida one, one. Si wamenipa mic, wamenipa beat, si wanajaribu kuupima umziki mikiwanda na design, wanakopi na kupest navotembea na beat, shakuwa madake seti na chafua anga hadi ndege aziru, hata ntembele mikono na bado hawanikuti. We unashangaa nini mimi ndo star hapo, sichelewa nini, kuwa makini ukikaa chini kuna vijiti angalia utakalia pini we.
Kama kaa au sio? Tembeza hizo hizo. Au sio? Oya vipi hapo, mbona kama ile jinsi gani?
Wasikia Mwajuma ndefu.
Wewe si dada yake Kabila wewe.
Sikia, tugee vitu vyetu.
Wewe si dada yake Kabila wewe.
Kwa mdogo wangu usinitolee sauti kama hiyo.
Wasoso leo sauti unachukulia nani kwani wewe?
Oya.
Yaani wenyewe chula tu. Yaani wewe chula kama dada yako Kabila afu baridi.
Wasema nini oya? Oya.
Wasikia, chukua mazingira tuondoke.
Wanangu wewe. Baridi sana. Nisha
Tulia. Unajichukulia nani kwani?
bora.
Tulia wewe.
Sema nini? Wewe.
Poa, fua kiatu chetu kwanza.
Au sio?
Tulia. Tulia.
Wanangu baridi au sio?
Tulia wewe. Tula.
Baridi wanangu.
Tula. Tosela mavi.
Nini?
Utapaga alafu wenyewe poa tu.
Au sio wanangu?
Wachukua shati letu kwanza.
Wewe kwa au sio?
Tulia kwanza.
Wewe chiziboti. Wewe.
Sikia, keka chini kwa. Tulia kwa.
Nini wanangu au sio? Mnanisumbua.
Tulia.
Tulia Mwajuma wewe, tulia.
Utaupagalo ajichukulia ile. Hapo na unasikia. Sikia. Tulia kwanza wewe. Hapa kamwambia dada yako Kabila sawa.
Wewe chekeshi ujue, unaelewa?
Mshone kwanza.
Wewe.
Yeah. Kwa mshone kwanza. Hapo jue.
Afu sikia.
Wasikia.
Wewe katoka
Wewe brother yako mwenyewe baridi tu.
Au sio na baridi?
Dada tu brother yako mwenyewe.
wewe.
Kwa mshone kwanza kombe.
Wa muda.
Wewe achana naye huyo.
Mwache Mwajuma tu huyo.
Wasema nini wanangu? Wamezikua ila tumepigwa kwa kabila hii.
Wewe hivi.
Ah, kuona tu namba.
Wewe tembea tuondoke.
Kipaji na bado nilala njaa. Sometimes inapoa kama tozi, sometimes selewi na pozi. Mimi nakula kiyoyozi, maisha yana siri, njoo nikupe kozi. We usije huku, we usije huku. Wanangu wanapenda shari, wanangu wanapenda. We usije huku, we usije huku. Kila mtu mkali, kila mtu. We usije huku, we usije huku. Wanangu wanapenda shari, wanangu wanapenda. We usije huku, we usije. Familia yangu wote wakali, wakali kabisa.
Wa blaze.
Wewe vipi wewe Mandimba, vipi kwanza?
Wa vipi? Wa madogo ameniumiza, angalia jicho blaze.
Tulia kwanza, tulia poa kwanza, poa. Sasa una mapepe ya nini sasa? Wewe ushafika mtaani hapa. Una mapepe gani sasa? Tulia sasa. Hawezi kuleta dharau. Hapa hawezi kuleta dharau, hawezi kuleta dharau.
Au sio? Wa blaze. Au unapenda mimi hivyo pigwe hivi? Kaa vipi tuondoke tuwafate blaza.
Tulia kwanza dogo kwanza.
Angalia jicho blaze.
Sasa tulia. Ngoja kwa. Ngoja, nikwambia ngoja.
Poa vipi hapo?
Blaza, yaani bwana kwanza umekuja kwanza. Maana hichi kitu kwanza kikali kwanza.
Hebu piga nyundo hiyo na wewe uongee kitu kikali nini? Piga nyundo. Ah, nini kuna wewe vipi?
Wa blaze, madogo ametazarau hapo kitaani hapo kati hapo napofanyaga mambo yetu kila siku. Madogo amezingua, amenipiga.
Alafu nyie mbona mnapenda kuzingua zingua nyinyi, kila siku mnapigwa nyinyi? Eh? Huyu kaumia juzi tu hapa. Leo wewe umepigwa, mnakaa kinyonge tu. Tatizo lenu nini nyinyi? Eh? Unajua wewe mwanaume kila siku mimi nikuelekeze nini? Wewe mimi kila siku nikuelekeze nini wewe? Wewe si unawajua watoto.
Mimi nawajua wale.
Si ndio wale wale?
Ndio wale wale blaze.
Si ndio wale wale?
Eh.
Nyinyi si mnaona kinachoendelea? Mimi nitarudi tena jela.
Double Sound Music, Music. We. Asinywi tena pombe. Ah. Mr. Lida one. Si wamenipa mic, wamenipa beat, si wanajaribu kuupima umziki mikiwanda na design, wanakopi na kupest na votembea na beat, shakuwa madake seti na chafua anga hadi ndege aziru, hata ntembele mikono na bado hawanikuti. We unashangaa nini mindosta hapo sichelewa nini, kuwa makini ukikaka chini kuna vijiti angalia utakalia pini. We sometimes inatoka gasta, sometimes utahisi na kichaa. Familia ilinikataa japo na kipaji na bado nilala njaa. Sometimes inapoa kama tozi, sometimes selewi na pozi. Mimi na kula kiyoyozi, maisha yana siri, njoo nikupe kozi. Usije huku, we usije huku. Wanangu wanapenda shari, wanangu wanapenda. We usije huku, we usije huku. Kila mtu mkali, kila mtu. We usije huku, we usije huku. Wanangu wanapenda shari, wanangu wanapenda. We usije huku, we usije. Familia yangu wote wakali, wakali kabisa. Sikia we pema bado hujajua tu, pekua msitu ndani kuna kitu. Mweza komia akili zangu fyatu, kuvaa viatu labda skuku. Kipindi cha utoto nilikuwa nawaza kwa nini mama analia ikifika usiku. Lakini sasa cha kushangaza, mara ya kwanza mpenzi alipotaka nipe kitu, asubuhi mapema nikamtimbia, akanambia hapana, hii tutafanyaga usiku. Mida ilipofika kachoma geto, mtoto ndo nkasahau kila kitu. Mara jipinde kena makainuka bebi na isira nshike hapa mara huku, kisha akanipoza nsitumia hasira, maana nikikosea nitaharibu kila kitu. Pepe ilibaki moja, kwa hiyo nikichana ndo basi hatuwezi kuvuta kitu kitu. Twende cha Arusha hicho kitu, cha Jamaika hicho kitu, awanangu mnakijua kitu, mnazingua kitu, sema kitu kitu kitu, we cha Molo hicho kitu, awanangu mnakijua kitu, mnazingua kitu.
Zinatoka kasta, sometimes utahisi na kichaa. Ndo mimi huyo. Familia ilinikataa, japo na kipaji na bado nilala njaa. Sometimes inapoa kama tozi, sometimes selewi na pozi. Nikikuta na kula kiyoyozi, maisha yana siri, njoo nikupe kozi. We usije huku, we usije huku. Wanangu wanapenda shari, wanangu wanapenda. We usije huku, we usije huku. Kila mtu mkali, kila mtu. We usije huku, we usije huku. Wanangu wanapenda shari, wanangu wanapenda. We usije huku, we usije. Familia yangu wote wakali, wote. Sema dagi, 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 mdogo mdogo dagi, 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 tunacheza dagi, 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 machiziboti dagi, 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 shakuwa noma hapo.
Swahilini, uswahilini, swahilini kwetu noma uswahilini. Ah, Swahilini, uswahilini, swahilini kwetu noma uswahilini. Chawe na nywele na kashata uswahilini, usishangae panya kimkimbiza paka uswahilini, vituko mwizi anakimbiza kibaka uswahilini, ama visa mke anatoa taraka uswahilini. Uswahilini kwetu bara, uswahilini mwenye nyumba na pakukaa. Swahilini kwetu kizaza, hata mtoto miezi 6 na ndo ameshaza uswahilunda.